Huyu anasema naomba muniambie maana ya neno sunni. Nasikia kuna dhehebu linaitwa Sunni, maana wao kila siku wanakuja hapa tunabishana hapa, hatari. Wanasema wao ndio kundi litakaloenda peponi. Fadhili Mkama wa Kilanjelanje. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunni ni neno la Kiarabu lenye kumaanisha sunna, yani desturi na tabia na kanuni. Sunni wanajiita, wako katika magrupu mbalimbali. Kuna Sunni wal Jamaa, lakini wanaojiita Ansaru Sunnati Muhammadiya ndio hasa wanajiita Sunni zaidi. Lakini Sunni wal Jamaa ni Waislamu wote wengi tu huko Afrika Mashariki, wote wanajiita Sunni wal Jamaa. Lakini miaka ya karne ya 18 hivi 19 ikaanzishwa hiyo Sunni wal Jamaa, Ansaru Sunnati Muhammadiya. Sehemu nyingine wanaitwa Ahli Hadithi, sehemu nyingine wanaitwa Wahabia na majina tofauti tofauti, kwa sababu mwanzilishi wao ni Muhammad Abdul Wahhabi rahimahullahu taala. Kwa hiyo neno Sunni hasa zamani tulikuwa tunatumia kwa ajili ya hawa Sunni wal Jamaa, ambao sasa ile jina limekuja limetekwa, linachukuliwa na hao wanaojiita Sunni na kudai kwamba wao ni ndio kundi lilo la kwenda peponi. Haya ni madai yao, na kila mtu anadai hivyo. Hata Mashia ukiwauliza watasema wao ndio kundi la peponi. Ukiwauliza Ibadhi watasema wao ndio kundi la peponi. Ukiwauliza Ahmadia watasema wao ndio kundi la peponi. Kwa hiyo kila mtu anadai hivyo. Si ajabu kudai hivyo, wala usiwalaumu, kwa sababu ndio matakwa ya kila mtu anayefuata kundi lake na kuona ya kwamba kundi lake ndio sawa sawa. Lakini kinachoangaliwa zaidi ni hoja. Kama mnabishana nao, basi ni wakupeni hoja kwa mujibu wa Qur'an tukufu, kwa mujibu wa hadithi za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanakuwaje kundi la peponi? Kwa ajili tu kwa lengo lipi? Kwa sababu lazima wakupe ushahidi, sio wanasema tu sisi ndio kundi la peponi. Kila mtu anadai hivyo, hata wasio Waislamu wanadai kwamba wao ndio kundi la peponi. Kwa mfano Wakristo ukiwauliza wanasema Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, na bila ya Yesu huwezi kwenda popote. Na katika hao Wakristo kuna makundi mbalimbali, kila kundi linajidai lenyewe ndio. Ukimuuliza Roman Catholic atakwambia ndio sawa sawa. Ukionana na walokole au Pentecostal watakwambia wao ndio sawa. Ukienda kwa Lutheran. Kwa hiyo kila mtu, ni kawaida ya mwanadamu kujiona yuko sahihi katika kila jambo lake. Sasa cha kufanya ni kwamba hoja na dalili ndizo zitakazo kuonyesha. Labda kwa sababu wao ni Sunni, mimi siwezi kuwasemea hapa, na hii kwa sababu ni redio Ahmadia. Nikwambie tu jambo moja kwamba sisi wa Ahmadia tunasema sisi ndio kundi sahihi kwa hoja moja ambayo ya wazi, tukiacha kwenda kwenye mambo ya aya, hadithi, tunachukua hoja iliyo wazi. Juzi hapa tulikuwa na mjadala na watu hao hao wanaoitwa Sunni huko Mdumbwe. Hoja walioitoa ya kutukufurisha sisi Waahmadia, walisoma ijimau ya mashehe wao ambao walikutana sijui Saudi Arabia, sijui ni Pakistani, sijui ni India au wapi, lakini walikutana kwenye kikao chao na wakatusomea pale tamko lililotolewa kwamba Waislamu wote wako sawa sawa, makundi yote ya Waislamu ni makundi sawa, ni makundi ya Kiislamu, lakini Waahmadia si kundi la Kiislamu. Na hii inasema mashekhe wa madhehebu yote walikutana. Lakini pia serikali ya Pakistani mwaka 1974 chini ya Zulfikar Ali Bhutto iliitisha kikao na wakapitisha sheria kwamba makundi yote ya Waislamu yanakubaliwa kujiita Waislamu, lakini Waahmadia hawa si Waislamu. Sasa kwa mujibu wa mashekhe wao, mashekhe wa hao Masuni na mashekhe wa wengine wote wanakubaliana kwamba makundi yote ni yako sahihi, yatakwenda peponi. Yaani kwa maana ya kwamba ni Waislamu. Sasa Usuni kwa nini wanasema peke yao wao?
Kwa sababu mashehe wao wamekutana wakasema makundi yote ni ya peponi isipokuwa Waahmadia tu ndio sio Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sataftariku min ummati ala 73 milla, umati wangu utafarakana kwa makundi 73, kulluhum finnar illa milla wahida. Makundi yote hayo yatakuwa ni ya motoni, yani yatakuwa yamepotea isipokuwa kundi moja tu. Maswahaba wakauliza ni kundi gani? Akasema ma ana alaihi wa ashabihi, watakaokuwa kama mimi na masahaba zangu. Kwa hiyo sisi hapa hoja ya kwanza tunayoiweka ni kwamba Mtume alisema kundi moja ndio litakuwa sahihi na makundi mengine yote yatakuwa yamepotoka. Lakini mashehe wa leo wa Kisunni wanasema kundi la Ahmadia si Waislamu, liko limepotoka, ila makundi mengi ndiyo sahihi. Kwa hiyo msikilizaji, unaweza ukapima mwenyewe mkweli nani kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hiyo ijimau ya mashekhe. Lakini vile vile Mtume alisema ma ana alaihi wa ala ashabi. Masahaba walikuwa chini ya khalifa, masahaba walikuwa chini ya nabii. Sasa waulize wa Waislamu wengine, khalifa wao ni nani? Yuko wapi? Sisi wa Ahmadia tunaye khalifa wetu Hadhrat Mirza Masrur Ahmad ayadahu Allahu Ta'ala binasrihi al-aziz. Kila siku anafanya kazi ya kuongoza Islam duniani, na juzi hapa tarehe 15, 16, 15 amefanya tukio kubwa la kihistoria la kuhama kutoka Grayson Hall Road, London South West, amehamia makao makuu ya Ahmadia. Sasa imehamishiwa katika eneo kubwa la Jamaati linaloitwa Islamabad, katika eneo la Tilford, Surrey, huko Uingereza, maana ni mkoa mwingine sasa nje nje ya mji kidogo. Na sherehe kubwa ilifanyika ya kuhamisha makao makuu, na hii imekuwa hijra ya tatu. Hijra ya kwanza ni kutoka Qadian kwenda Rabwa, Pakistan. Hijra ya pili ilikuwa kutoka Rabwa, Pakistan kwenda London, na hijra hii ya tatu inafanywa na khalifa wa tano kutoka London kwenda Tilford, Surrey. Kwa hiyo sisi tunaye khalifa, tunaandikiana naye, anatupa ushauri, anatupa amri mbalimbali, anafanya, anatoa, anasema kwa niaba ya Waislamu wote duniani. Wao waulize wanaye khalifa? Maana sio unasema tu sisi watu wa peponi, huna hata kiongozi. Kiongozi peponi hawaendi watu ambao hawana hata kiongozi.